Hata katika safari hii ya kuwapatia haki watu wa nchi hii, utatembea nao ukiwa pamoja na viongozi wao. Viongozi wa vyama vinne wamekutanika mahali hapa wakiungamanisha mawazo yao na kuweka mbali itikadi zao kwa ajili ya maslahi ya watu wa nchi hii. Hakika utawasimamia, hakika utatembea nao, hakika utasimama nao. Mungu wa mbinguni, naomba uvuvio wako juu ya watu wako na juu ya taifa hili na juu ya wananchi hawa ambao wamekusanyika mahali hapa kwa ajili ya kuona haki yako inatawala. Haki yako haitachukuliwa na mtu yeyote. Na sasa watu wako wanaanza na wewe, utatembea na wewe. Matakwa yao ya kikatiba yatasimamiwa na wewe kama ambavyo walitaka yawe. Matakwa yao ya kutawaliwa yatasimama sawasawa na unavyotaka, maana wewe ndio unayeweka watawala. Simama na watu wako wakati huu, na wafunika viongozi wao katika jina lako takatifu. Tembea na kusanyiko hili, pakawe na amani na utulivu wako. Kwa jina lako takatifu tumeomba, amen.
Asante sana Mchungaji Mabina, nawe kwa sala hiyo. Ndugu zangu, sasa tuko katika mikono ya Mwenyezi Mungu na inshallah dua yetu ameipokea. Sasa tunaanza shughuli. Na nimesema Mheshimiwa Makamu wa Rais, wamekusanyana tangu juzi, wanakusanyana na boti, wanasombana kwa malori, kwa mabasi, kupelekana kibanda maiti. Sisi hapa nadhani tumewauliza, na wengine wananiambia kibanda mauti hapa juu ni kule Unguja, kwa sababu wameona aibu, wanaanzia wapi Tanganyika. Wameona wakajifiche kule, kwa sababu wanawasomba na boti. Wameingia wengine usiku jana, wengine asubuhi leo kwa ajili ya mkutano wao. Sisi tunawaambia, wakati wao wanapuuza maoni ya wananchi, vyama hivi vinasikia kilio cha wananchi, na ndio maana leo tumekaa hapa tukiwa wamoja, tukiwa imara na afya njema na matumaini tele, pamoja na hila nyingi sana za kutaka kutuvuruga kwa takriban miezi kadhaa iliyopita. Ndugu zangu, kule Zanzibar tuna kitu kimoja. Kabla ya shughuli kuanza, inakuja kuna kitu kinaitwa bashraf. Mnaijua bashraf? Kuna mziki fulani unakuwa unapigwa pigwa hivi mtamu kabla ya shughuli yenyewe ya mziki kuanza. Na kama ni kula kwenye hoteli kubwa, basi unaanza na kitu kinaitwa starter. Lazima uweke kwanza tumbo na mwili sawa kwa ajili ya kupokea chakula. Sisi UKAWA tuna watu wawili. Hao wakisimama sio kwenye baraza la wawakilishi wala sio bungeni Dodoma, wanashindwa kujibu hoja zao. Na wakati mwingine wanamalizia kutumia nguvu kuwadhibiti badala ya kutumia hoja kujibu hoja walizoziwakilisha. Mimi ninaamini nikisema hivyo mnawajua. Hamjawajua tu bado. Ni nani? Tundu Lissu na nani? Nani? Maalim Seif, umesikia? Tundu Lissu na Jussa. Hiyo ndio bashraf ya UKAWA. Na naomba niwalete kila mmoja kwa dakika zisizozidi 7 ili watuwekee umati huu sawa. Imekubalika? Imekubalika? Bado sijasikia imekubalika. Bwana, lazima tuwaoneshe. Sasa hawa nawaleta awamu ya kwanza kutuweka sawa, halafu nitawaleta awamu ya pili. Kwa hivyo watakapoaga msidhani kwamba ndio wamemaliza. Hii tunawaletea sasa hivi bashraf. Ule mziki wenyewe upo hapa. Sasa ninakuomba Mheshimiwa Tundu Lissu ukaribie utuwekee mguu sawa wananchi hawa. Na mimi ninaamini sio kwamba wote wanatoka NCCR, sio kwamba wote wanatoka CUF, sio wote wanatoka NLD, wala sio kwamba wote wanatoka Chadema. Hawa ni mkusanyiko wa Watanzania wanaopenda haki bila ya kujali itikadi za vyama vyetu. Uongo? Na ndio maana mamilioni ya wengine wamekaa wanatuangalia kwenye televisheni.
Tundu Lissu, tafadhali tuwekee mguu sawa Tanzania.
Asante. Peoples, haki, NCCR, moto moto moto. Kila mtu na heshima yake. Naomba nizungumze habari ya katiba inayopendekezwa. Ndugu zangu wote mnafahamu alichokabidhiwa Rais Kikwete wiki mbili zilizopita. Hiki hapa. Nataka nitumie muda mdogo sana kuwaonyesheni kwamba hiki kinachoitwa katiba inayopendekezwa ni viraka tu vya hii ambayo tumekuwa nayo miaka yote na ambayo kila mmoja wetu anajua haina lolote tena. Katiba inayopendekezwa ni viraka vitupu vya katiba tulionayo sasa hivi. Naomba kwa muda nilionao nithibitishe hayo. Rais wetu amesema, na amesema mara mbili, nimemsikia mimi, kwamba katiba hii inayopendekezwa ni katiba bora kuliko katiba nyingine yoyote katika Afrika. Naomba niwaambieni ndugu zangu, mapendekezo haya ni ya hovyo kuliko katiba tulionayo sasa hivi. Wamezungumza sana juu ya haki za makundi, na naomba nianzie hapo. Wamesema kwamba katiba inayopendekezwa imetoa haki kwa makundi mbalimbali ya wananchi wa Tanzania. Ni kweli ndugu zangu, ukisoma hii katiba inayopendekezwa, kila ukifungua mahali ni haki, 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 haki. Haki za wanawake, haki za watoto, haki za wazee, haki za wafugaji, za wakulima, za wavuvi. Yaani ukinyanyua kichwa hivi unapigwa na haki. Nachotaka kuwaambieni ndugu zangu, huo mlolongo wa haki ni uongo mtupu. Ni uongo mtupu. Wamependekeza kwamba tuanze na watoto wetu. Wamependekeza kwamba kila mtoto ana haki ya kupata elimu ya msingi na fursa ya kupata elimu ya juu. Mark my words. Haki ya kupata elimu ya msingi, fursa ya kupata elimu ya juu. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba kila mmoja ataenda darasa la 7 kama ambavyo imekuwepo miaka 40. Wamechota chochote kipya. Inapofika kwenye elimu ya juu, si haki, ni fursa. Fursa maana yake kama huna hela huna fursa. Kwa unapozungumza habari ya haki za watoto, kumbuka mtoto wako ana haki ya kwenda mpaka darasa la 7. Baada ya hapo ni fursa. Ukiwa na hela ataenda, unakwenda. Haki za wakulima, za wafugaji, za wavuvi, za wachimba madini wadogo na kadhalika zimetajwa humu kwamba watapatiwa ardhi ya kufanyia shughuli zao. Sasa ndugu zangu, katika katiba hii inayopendekezwa, haki hizo hizo vile vile zinaitwa malengo makuu ya nchi hii. Kwa hiyo ukitaka kujua kama wakulima wana haki, nenda kwenye malengo makuu, utakuta lugha hiyo hiyo. Halafu kuna kifungu kimewekwa mbali, kimejificha, kinasema hivi: haki hizo hizo zilizotamkwa katika malengo makuu hazitatiliwa nguvu katika mahakama yoyote ile ya nchi hii. Kwa hiyo ukiwa mkulima au mfugaji au mvuvi au mchimbaji, una haki ya kupewa ardhi, isipokuwa wasipokupatia hiyo haki huna mahali pa kwenda, kwa sababu haiwezi katiliwa nguvu katika mahakama yoyote ile ya nchi hii. Mmeuziwa mbuzi kwenye gunia. Haki ya wanawake, haki ya kina mama.
50-50, si wamesema hiyo sana? Haki sawa kwa wanawake. Sasa mchezo huu unasema hivi, endapo hizo haki za wanawake hazitatolewa, endapo watadhulumiwa, watabaguliwa, watanyanyaswa, hawatatendewa haki, nenda ibara ya 21(2) inasema haki hiyo haitatiliwa nguvu na mahakama yoyote ile katika nchi hii. Sasa kama haki huwezi ukaitilia nguvu mahakamani, kama huwezi kwenda kulalamika mahakamani, unaenda wapi? Utaipata kwa Kikwete? Haki ya wazee, na wazee wetu vile vile wametajwa, na inasema serikali itaweka utaratibu kuhakikisha wazee wanapata mahitaji yao ya msingi. Itaweka utaratibu, utawekwa lini na nani? Isipoweka inakuwaje? Isipoweka utaratibu wa haki za wazee, unakumbana na 21(2) inasema haki hii haitatekelezwa, haitatiliwa nguvu na mahakama yoyote ile. Haki za vijana, mambo yale yale, imetamkwa huku, imefutwa huku. Wanatoa haki kwa mkono wa kulia, wanainyakua kwa mkono wa kushoto. Halafu rais anasimama hadharani anasema hii ni katiba bora kuliko yote katika Afrika hii. Kuna mambo mengine ndugu zangu ya ajabu kweli kweli. Tume ya Warioba ilipendekeza serikali ndogo tunayoweza kuihimili. Ilipendekeza kuwe na baraza la mawaziri wasiozidi 15. Wachakachuaji hawa wamesema baraza la mawaziri halitazidi 40. Mapendekezo ya katiba hii yanasema kama mkiyakubali, nchi hii itakuwa na marais wawili na makamu rais watano. Tunaelewana? Tunaelewana? Kwa hiyo kutakuwa na rais wa Zanzibar na makamu rais wawili. Kutakuwa na rais wa Jamhuri ya Muungano, rais wa Tanganyika ana makamu wa rais watatu. Kwa hiyo akija rais wa Zanzibar akija Dar es Salaam analipwa mshahara wa Dar es Salaam, akiwa Zanzibar analipwa mshahara wa Zanzibar. Waziri Mkuu Pinda akija hapa inabidi mchague, mnamlipa waziri mkuu au makamu wa tatu wa rais, makamu wa tano wa rais nchi moja. Warioba alipendekeza bunge la wabunge wasiozidi 75. Hawa wachakachuaji wanapendekeza bunge lenye wabunge kati ya 340 hadi 390. Hadi 300. Kwa hiyo ndugu zangu, ni uchakachuaji, ni viraka, mambo ni yale yale kama ambavyo yamekuwa katika katiba ambayo tumeikataa siku zote. La mwisho, ili nimwachie Jussa, mahali pekee ambapo pana nguvu kweli kweli hawajapagusa kabisa, mamlaka ya rais. Kwa katiba ambayo tumekuwa nayo miaka yote hii, rais wetu ni mfalme. Katiba hii inatamka rais huwezi ukamshauri, hawajibiki kufuata ushauri wa mtu yeyote kwa katiba tulionayo sasa. Warioba alipendekeza kwamba rais lazima azingatie ushauri atakaopewa na mamlaka za serikali. Katiba inayopendekezwa inasema rais hawajibiki kufuata ushauri wa mtu au mamlaka yoyote ile. Kwa tuna rais ambaye hawajibiki kufuata neno la mtu yeyote. Tuna rais ambaye anaiba hatashtakiwa. Tuna rais ambaye anaweza akaachia wahalifu. Tuna rais ambaye anaweza akauza nchi hii na tusifanye chochote. Hayo ndio yamekuwa matatizo makubwa ya katiba ya nchi hii. Tume ya Warioba ilipendekeza mabadiliko makubwa. Katiba inayopendekezwa imefuta mapendekezo yote ya Warioba, imerudisha mambo kama ambavyo yamekuwa kwa miaka yote hii ya uhuru wetu. Sasa mambo ni mengi sana na muda ni mchache, naomba nimwalike pacha wangu. Kwanza sio pacha wangu, ni mdogo wangu.
Haki! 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 Haki sawa kwa nani? Wasopenda haki! Wasopenda haki! Peoples! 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 NCCR! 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 Moto, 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 moto! Moto, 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 moto! Moto, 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 moto! Asanteni sana. Waheshimiwa viongozi, itifaki imezingatiwa. Waheshimiwa wananchi mliomiminika kwa wingi hapa kuja kushuhudia historia ikiandikwa kwa kuanza safari ya kuing'oa CCM madarakani 2015. Tunafurahia sana kuwepo kwenu hapa. Waheshimiwa, kama alivyoanza ndugu yangu Tundu Lissu, hawa wachakachuaji interahamwe wa CCM walipotoa hii wanaoita katiba inayopendekezwa, walisema kwamba ni katiba bora, na Rais Kikwete alipokuwa anaipokea akasema ni katiba bora Afrika. Akayataja yale ambayo yamo kwa maoni yake na akasema utayapata wapi. Halafu akatupa sisi changamoto tuseme hiyo katiba bora inakuwaje. Nataka leo tumpe darasa katiba bora inakuwaje, kama hajui tumuelimishe hapa. Waheshimiwa, mambo ya kuzingatia, la kwanza kabisa ni kwamba rasimu hii, rasimu ya pili ambayo ilitolewa na Tume ya Mabadiliko ya Katiba, Tume ya Warioba, hii ni maoni yenu nyinyi wananchi. Hiyo ni la kwanza. Lakini hii ni maoni ya kigenge cha mafisadi wakiongozwa na mzee wa Vijisenti, ndio walioandaa hii. Sasa waheshimiwa, la kwanza la kuliangalia wanapoisifia hii walioitengeneza mafisadi, ni kiasi gani matakwa ya wananchi yamebadilishwa kutoka katika rasimu ya Jaji Warioba ambayo ina maoni yenu na hii rasimu ya Vijisenti. La kwanza, mtakumbuka wananchi mlidai kwamba wabunge ambao mnawachagua kwenda kuwawakilisha ni lazima muweze kuwadhibiti, na katika hilo mkasema sio kwamba tukimchagua ikiwa hatufai tusubiri mpaka miaka 5, tuwe na mamlaka wakati wowote kuweza kusaini hati maalum kusema hatuna imani na mbunge huyu na mbunge huyu aondoke mara moja. Hayo yalikuwa ndio maoni ya Watanzania. Hayo yamefutwa katika katiba ya mafisadi kwa sababu wanataka waendelee kubakia katika nafasi hata kama wataendelea kuiba kila kitu cha Tanzania. Watanzania msiwe na haki ya kuondoa madarakani. Ndio katiba bora hiyo. Hilo moja. Lakini la pili, katika kusimamia uwajibikaji, rasimu ya Jaji Warioba iliyotokana na maoni yenu wananchi wa Tanzania, mlisema kwamba tumechoka na utaratibu kwamba mawaziri wanatokana na wabunge, kwamba katika mfumo huu kunaongeza ufisadi na kuzima uwajibikaji, kwa sababu kila mbunge anashindwa kuiwajibisha serikali, anajiishia kujipendekeza, hasa akiwa chama cha mafisadi, ili na yeye akumbukwe kwa uwaziri au naibu waziri. Na nyinyi mmeyashuhudia hayo.
Wangapi walijifanya wasemaji wakubwa, kumbe hawatetei hoja, wanakumbusha wakubwa na wao wakumbuke katika nafasi ya uwaziri na manaibu waziri. Na baada ya kuteuliwa, kuchaguliwa, wameona wameufyata kama waliofyata wale jamaa zangu wa Zanzibar walipofika Dodoma kule. Sasa leo maoni ya wananchi kwamba mawaziri wasio wabunge yameondoshwa katika rasimu hii ya katiba inayopendekezwa mafisadi, wanasema hapana, mawaziri waendelee kuwa wabunge, kwa hivyo unazima uwajibikaji. Lakini swala la uwajibikaji halikuishia hapo tu. Rasimu ya Jaji Warioba kupitia maoni yenu iliweka kitu kinaitwa tunu za taifa, na katika tunu hizo palitajwa masuala ya uwazi, uadilifu na uwajibikaji. Nikwambieni, jambo la kwanza, tumeingia katika kamati tangu wakati wa Ukawa, bado tuko Dodoma, hatujaondoka. Basi CCM wote wameagizwa katika kamati zote wahakikishe wanapiga vita na kukataa kuwekwa tunu hizo za uwazi, uadilifu na uwajibikaji. Katika hii katiba yao ya kifisadi wamefuta vitu hivyo, halafu wanasema ati hii ni katiba bora. Lakini isitoshe, nimalizie dogo sana suala linalohusu muungano. Maoni ya wananchi mlisema kwamba muungano huu wa mmoja kumkandamiza mwenzake hauna nafasi tena katika karne ya 21. Mkadai kuwepo kwa serikali tatu ambazo zinatambua Tanganyika yenye mamlaka kamili, Zanzibar yenye mamlaka kamili, halafu kuwa na shirikisho la Jamhuri ya Muungano. Wao hilo pia wamelifuta. Kwa hiyo ninachotaka kusema kwa upande wa Zanzibar, Wazanzibari sote tumekubaliana kwamba katiba hii inayopendekezwa tutarudishia mafisadi wenyewe. Zanzibar ni hapana, hapana, hapana. Sasa kwa sababu nimeambiwa muda hauko rafiki na sisi, nadhani kwa leo niishi hapa, mengine tutaendelea kuwachambua, lakini tunataka kusema wasitudanganye, hii sio katiba bora, hii ni katiba mbovu kuliko hata hiyo ambayo inatumika hivi sasa. Tutaipiga na chini na wananchi, tutarejeshea mafisadi kama tutakavyowapiga na chini mafisadi wenyewe Oktoba 2015 na kuweka Ukawa kuongoza nchi kwa misingi mipya ya uwajibikaji katika nchi. Asanteni sana. Haki people, NCCR, moto moto moto. Asanteni sana.
Mmekubali kwamba hiyo ni Bashraf? Sasa hapo bado sijamnyanyua Abubakar Khamis, bado sijamnyanyua kaka yangu Omar Shehe, nadhani Omar Sheha. Hapo bado sijamleta Mnyika, bado sijamleta Lema. Shughuli kubwa. Shughuli kubwa kweli kweli. Lakini ndugu zangu, baada ya kupata Bashraf na kuweka mguu sawa, sasa ndo shughuli inaanza. Shughuli na nini? Sasa shughuli ndiyo inaanza. Na ninataarifiwa kwamba sasa vyombo vya televisheni vyote viko sawa sawa. Na wakati tunajiandaa kuanza shughuli yetu, nitawaomba sana wote kwa utaratibu ambao tutadhani unafaa, tuanze kwa wimbo wa taifa. Tuwafundishe uzalendo Chama cha Mapinduzi, tuwafundishe namna ya kuipenda nchi Chama cha Mapinduzi, na tuwafundishe namna ya kuheshimu matakwa ya wananchi Chama cha Mapinduzi. Leo hatumung'unyi maneno. Leo tutawaambia na hatutochoka kuwaambia kwa sababu wanastahili kuambiwa. Ndugu zangu, haki! Naona watu sasa wote wanaanza kumwangalia Renfred Masako. Niangalie mimi, ukimwangalia Masako ina maana huonekani. Ila ukiniangalia mimi ndio utaonekana. Haki! NCCR! Chadema! Moto moto moto! Ngapi? Ngapi? Nyanyua mkono juu, unamwogopa nani bwana? Ngapi?
Ngapi? Na kama wamejipanga kutupiga mabomu leo watayamaliza yote. Kwa hatuna sababu ya kuogopa. Ngapi? Hizo mbili zao. Tuna makamu wa rais watatu tu nchi hii masikini, maabara tunachangia, vyumba vya madarasa tunachangia, vijana tunakosa mikopo ya elimu ya juu, barabara ni mbovu, huduma za afya ni mbovu. Hapo makamu wa rais watatu. Tena wanatuambia wanatuletea watano. Sijui kama mmemwelewa Tundu Lissu. Makamu wa rais wangapi? Hapa tunao watatu na shughuli ya mzigo wa maisha ni kubwa, wanatuongezea wawili wawe watano. Na Jussa ametueleza kwamba hawataki maadili yawepo katika katiba. Sasa maadili hayajaandikwa kwenye katiba, wameshakula mpaka wamesaza. Waheshimiwa wabunge wametoka mikoani kwa gharama zao, fedha zimekuwa adimu kulipwa posho zao kwa ajili ya vikao halali kabisa, sio zile posho za kifisadi za kujadili katiba ya Chama cha Mapinduzi kwa mgongo wa katiba ya Tanzania. Sasa leo wameshaambiwa kabisa kwamba maadili hayapo kwenye katiba. Tutasalimika kweli? Tutasalimika? Sasa maamuzi juu yenu. Sisi tunaishia kuwaambia ukweli na wao wataendelea kuwaambia uongo na propaganda. Kazi ni kwenu. Na walishawaambia za kwako changanya na za nani? Mheshimiwa Makamu wa Rais wa kwanza wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Taifa wa CUF Profesa Ibrahim Lipumba, Mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe, Mwenyekiti wa NCCR Mageuzi Injinia Mhandisi James Mbatia, Mwenyekiti wa NLD mzee wetu Makaidi, na huyu ni mzee ngangari, maana wapo kama yeye ambao tulitegemea kwa hekima na busara zao na kulielewa taifa hili, wangeungana katika kutetea maslahi ya Watanzania. Mzee wa watu kasema hapana, bora nife masikini kuliko kula jasho la watu. Moto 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 moto, sema yes kwa mzee Makaidi. Mzee, utazikwa vizuri kweli kwa heshima zote, lakini tunakuombea uwepo na ushuhudie Oktoba tunapokigaragaza Chama cha Mapinduzi na tunapoingia Ikulu pamoja, ikiwemo NLD. Ndugu zangu, tuanze ratiba yetu kwa wimbo wa taifa. Ninadhani kaka yangu mzee wangu Masako tuko tayari. Tuko tayari. Tusubiri kidogo. Tusubiri kidogo, maana tunahitaji wimbo wa taifa. Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Serikali ya Zanzibar na Baraza la Mapinduzi, Maalim Seif Sharif Hamad, Mheshimiwa wenye viti wa vyama vya NCCR Mageuzi, James Mbatia mhandisi, Mzee Makaidi, Freeman Mbowe pamoja na Profesa Lipumba, waheshimiwa makamu wenye viti wa vyama mbalimbali ambavyo tuko hapa ikiwemo vyama vinavyounda kundi la Ukawa, waheshimiwa makatibu wakuu, waheshimiwa naibu makatibu wakuu, ITV na watazamaji wote wa ITV ambao wakati huu mmeshaunganishwa moja kwa moja katika mkutano wa Ukawa katika viwanja hivi vya Jangwani jijini Dar es Salaam. Tunawashukuru Watanzania wote ambao sasa hivi mmeshakaa na kufuatilia matangazo haya moja kwa moja. Na nianze kwa kuitambulisha meza kuu kwa niaba ya wale wote ambao wameungana na sisi kupitia runinga zao mbalimbali ikiwemo ITV pamoja na Sibuka TV. Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Serikali ya Zanzibar na Baraza la Mapinduzi, Maalim Seif Sharif Hamad, Mheshimiwa Mwenyekiti wa CUF ambaye kwa sasa ndiye mwenyekiti wa Ukawa, Profesa Ibrahim Lipumba, Mwenyekiti wa Taifa wa Chadema Freeman Mbowe, Mwenyekiti wa NCCR Mageuzi Mhandisi James Mbatia, Mwenyekiti wa Taifa wa NLD mzee wetu Makaidi, waheshimiwa makamu wenye viti wa vyama mbalimbali ambao mko hapa, waheshimiwa makatibu wakuu wa vyama mbalimbali ambavyo mko hapa, waheshimiwa naibu makatibu wakuu, waheshimiwa wajumbe wa kamati kuu wa vyama ambavyo viko hapa, waheshimiwa wajumbe wa mabaraza ya vyama ambavyo viko hapa, waheshimiwa wajumbe wa mkutano mkuu wa vyama ambavyo viko hapa, wanachama, wakereketwa, wafuasi, washabiki na wazalendo wa taifa hili kutoka vyama mbalimbali ambao mko hapa na wale ambao mnatufuatilia wakati huu, assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristu. Ndugu zangu, bila shaka wote tunaelewa kilichotukusanya hapa. Nacho si kingine kushuhudia tukio la kihistoria katika historia ya siasa na uhai wa Tanzania, kwamba leo vyama vilivyo chini ya UKAWA vinaweka saini makubaliano ya ushirikiano. Kwa muda wote tumekuwa tukiongozwa na utashi wa vyama na utayari wa vyama kwa maslahi ya taifa, lakini leo tunaweka kwenye maandishi zile dhamira zetu za kuwatetea Watanzania, tukio ambalo litashuhudiwa hivi punde. Lakini kabla hatujafika kushuhudia tukio hilo, ni vema ndugu zangu tukatambua kwamba hapa tuna mkusanyiko wa viongozi na watu mbalimbali, wakiwemo viongozi wa dini. Kwa hivyo ninaomba tuanze tukio letu hili kwa kuonesha tukio la kizalendo, nalo ni wimbo wa taifa. Nitawaomba kwa utaratibu ambao kila mmoja anaweza akaufanya hapo alipo, twende pamoja katika wimbo wa taifa, na ninaomba Kotide na kundi lako lote mtuongoze katika wimbo wa taifa bila kupoteza muda, ili shughuli yetu ianze rasmi katika viwanja hivi vya Jangwani. Tuko tayari wasanii? Kotide, tuko tayari? Kwa wale wengine, na sio lazima tusimame, kwa sababu uzalendo sio lazima usimame. Uzalendo uko moyoni, si ndio? Lakini wote tuimbe wimbo wa taifa kuonesha dhamira za uzalendo wetu na kuwaonesha wale wote wasiokuwa na dhamira njema katika taifa hili wakiwa chini ya mwamvuli wa Chama cha Mapinduzi kwamba sisi tunazingatia uzalendo, wao wabaki na maslahi ya chama chao cha Mapinduzi. Karibu sana Kotide. Tunaomba kama basi vipi, tunao hapa Afrika, wabariki viongozi wake, hekima, umoja na amani. Hizi ni ngao zetu Afrika na watu wake, ibariki Afrika, ibariki Afrika, tubariki watoto wa Afrika. Mungu ibariki Tanzania, dumisha uhuru na umoja wake kwa Tanzania na watu wake, ibariki Tanzania, ibariki Tanzania, tubariki watoto wa Tanzania. Asanteni sana. Tumeanza shughuli yetu ili aweze kuwasilisha salamu za Waislamu na za wasiokuwa Waislamu pamoja na taasisi zote, kwa sababu tunaamini taasisi zote wanaongoza taasisi hizo katika misingi yetu ya taratibu za kawaida, tuna imani za dini. Kwa hiyo wamekubaliana wawakilishwe na kiongozi wa kiroho, nasi tunaafiki na tunaamini kabisa ni jambo jema lenye kuendelea kudhihirisha upendo na uzalendo katika taifa letu. Karibu sana kiongozi wa Shura Imam kwa ajili ya kuwasilisha salamu za vyama na taasisi mbalimbali.
Assalamu alaikum. Wapendwa wananchi wa Tanzania, kwa niaba ya jumuiya na taasisi za Kiislamu na viongozi wa dini zote, labda mnaweza mkashangaa mkaona kwamba inakuwaje viongozi wa dini wanaingia katika siasa. Salamu nilizopewa kuambia ni kwamba hawa ni viongozi wa kiroho, na viongozi wa kiroho wanawatayarisha watu waweze kuingia katika ufalme wa mbinguni, na huo ufalme wa mbinguni unapatikana hapa duniani. Kwa hiyo kunapokuwa na viongozi ambao hawatendi haki au ni mafisadi, kwa 100% ni lazima wakemewe na viongozi wa kiroho. Kwa sababu hiyo, viongozi wa kiroho sio tu kwamba watachanganya dini na siasa, bali sasa watakoroga dini na siasa. Mfano mmoja naoweza kuwapa, na dakika chache tu za kuzungumza, mwandishi David Mwangosi wote mlikuwa mnamfahamu, lakini sasa hivi hatunaye duniani. Lakini tume zote zilizoundwa na serikali pamoja na rais kuchunguza zilikubaliana kwa 100% kwamba kauawa na polisi, lakini hakuna haki iliyotendeka. Sheikh Ponda, kama mnavyofahamu nyinyi wote, ni kiongozi wa kiroho, alipigwa risasi na wanaosemekana kwamba ni polisi Morogoro. Lakini sisi tukasimama tukaomba uchunguzi uendelee, lakini mpaka sasa hivi hilo swala limezimwa na hakuna anayelishughulikia tena. Akiwa na jeraha bichi katika hospitali ya Muhimbili, alisomewa mashtaka pale pale kitandani na akachukuliwa na jeraha bichi na kupelekwa gerezani. Kaponea gerezani, lakini mkono mpaka sasa hivi hauwezi ukabeba hata kilo 2 mkono, yani katika bega ambalo alipigwa risasi. Lakini kana kwamba haitoshi, serikali ambayo tumekuwa tukishuhudia kwa zaidi ya miaka 50 ndiyo iliyosababisha mauaji katika msikiti wa Mwembe Chai, lakini hakuna kilichofanyika. Badala ya kupongezana, ilikuwa ni kupongezana kama ilivyokuwa kwa David Mwangosi aliyehusika mpaka sasa hivi kapandishwa cheo. Sisi hasa nikizungumzia nikiwa kama mwakilishi wa jumuiya na taasisi za Kiislamu, ninalani na tunalani kwa 100% matendo yote ya kigaidi ambayo yamekuwa yakijitokeza. Lakini kinachotusikitisha ni kwamba pamoja na kwamba nchi hii inaonekana kwamba ni nchi ambayo inafuata utawala wa sheria, lakini imekuwa ikiwadhalilisha, kuwatesa mashehe na maimamu ambao kwa namna moja ama nyingine, namna nyingine ni viongozi ambao wanaheshimiwa katika taifa. Mpaka sasa hivi tuna taarifa ambazo zilitolewa mahakamani mchana kweupe, akielezwa aliyekuwa mlinzi wa amani ambaye ni hakimu Kwamba wengine wamefanyiwa vitendo ambavyo sivyo vya kibinadamu wakiwa katika mikono ya polisi. Sisi kama viongozi tulichukua hatua ya kidiplomasia kuanza kuwaona viongozi wa siasa ikiwemo CCM, kuwaona wanadiplomasia, kuwaona watu wa tume za haki za binadamu kusudi waweze kulichunguza jambo hili na kuona uhakika wake. Lakini mpaka hivi sasa hivi ninavyowaambia, hakuna huduma yoyote au hatua yoyote iliyochukuliwa zaidi ya wale watu ambao wako jela mpaka sasa hivi, wengine mpaka sasa hivi bado wanakojoa damu na usaha kutokana na madhila waliyopata wakiwa chini ya vyombo vya polisi. Sasa hili swala nataka kumalizia la kuchanganya dini na siasa, hatujalianza sisi viongozi wa dini. Mheshimiwa Lukuvi akiwa katika madhabahu ya kanisa, wakati akiwakilisha serikali, akimwakilisha waziri mkuu, alikuwa pale hakuhubiri masuala ya kwenye madhabahu ambayo yanahusu imani ya kiroho, lakini alikuwa anazungumzia mambo kwa 100% ya siasa, siasa yenyewe inayoweza kuonekana kwamba inaweza ikaleta mpasuko na chuki katika nchi yetu. Alithubutu hata kusema kwamba kama nchi hii itawekwa serikali tatu, maana yake ni kwamba Zanzibar itakuwa ni nchi ya Kiislamu na Waarabu watarudi, na kule sasa hivi kutakuwa tena hakuna usalama. Haya ni mambo ya kichochezi ambayo tulikuwa hatuyategemei kwamba yangeweza yakazungumzwa ni kiongozi na kiongozi wa siasa. Sasa kwa mandhari hiyo na kwa mambo mengi mengi ambayo yamekuwa yamekijitokeza ya kuvunja haki za binadamu, nyinyi ni mashahidi, mnajua yaliyotokea mwanzoni mwa miaka ya 90 wakati Mheshimiwa Mrema alipokuwa naibu waziri mkuu, kulipotokea kadhia ya mabucha ya nguruwe, badala ya kuwatafuta waliovunja lile bucha, waliokamatwa ni mashehe, akiwemo Sheikh marehemu Kasim bin Juma, alikamatiwa Arusha na hatujui kilichompata na mpaka sasa hivi ni marehemu. Kutokana na madhila mbalimbali ambayo yamekuwa yakijitokeza, kutokana na viongozi wa siasa ambao wamekuwa wenyewe ndio namba moja katika kuchanganya dini na siasa, tunasema sisi viongozi wa dini hatutachanganya siasa sasa hivi na dini, bali tutakoroga. Wito wangu kwa kumalizia, pamoja na kuiombea amani nchi hii, tunasema kwamba wakati sasa wa kulala haupo. Tumemwomba Mwenyezi Mungu, ameviunganisha hivi vyama, na baada ya kuviunganisha, maana yake ni kwamba wale hata ambao walikuwa hawajafikia miaka 18, ambao sasa hivi wana miaka 18, tunatoa wito na wala sio ombi kwamba ni lazima waandikishwe kwenye daftari ili na wao wapate haki yao ya kupiga kura. Lakini tunatoa wito mwingine kwamba ili haki iweze kupatikana, lazima tume huru ya uchaguzi ipatikane. Haya mambo ya kupigwa changa la macho si wakati wake tena. Lakini namalizia salamu kutoka jumuiya na taasisi pamoja na viongozi wa dini kwamba swala sasa hivi lililopo ni kuhakikisha kwamba sote tunaungana pamoja, na leo tuko hapa kushuhudia ambayo yatakayotendeka kwa viongozi wa vyama kuamua sasa lao liwe moja na kuhakikisha kwamba wanaitetea katiba iliyopendekezwa kutoka kwa wananchi na wala siyo katiba iliyoburuzwa kutoka kwa walioiburuza. Mwenyezi Mungu, nakuomba kwa hekima ulizonazo, zidisha kuaminiana katika umoja huu, na sisi viongozi.